Mheshimiwa Makamu, tukifafanua moja baada ya lingine, ni mambo mengi sana yamefanyika katika mkoa huu. Rais wetu anahitaji kupewa kura za heshima, kura za kishindo. Meatu ya miaka 10 iliyopita inafanana na ya leo. Maana yake serikali ya CCM imefanya kazi kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Lakini katika kumalizia, makamu, siasa za mkoa wa Simiyu ni siasa nyepesi sana kuliko zinavyotamkwa huko nje. Na nikuhakikishie mwaka huu 2025 hatupotezi jimbo wala kata, tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Na tutashinda kwa nini? Rais amefanya kazi kubwa hapa, fedha ni nyingi mno, miradi ni mingi mno, hakuna sehemu ambayo rais ameacha kuleta fedha. Na hawa wananchi watakuwa ni mashahidi. Miaka ya nyuma mmechangishwa fedha za kujenga shule na madarasa, uongo kweli? Sasa hivi madarasa yanaota kama miti, si ndio? Kila kata shule zinajengwa, kwenye halmashauri shule zipo, wilayani miundombinu ipo. Kwa hiyo asisimame mtu yoyote mahali popote ndani ya mkoa huu akaamini ana nguvu kuliko Chama cha Mapinduzi, anajidanganya. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa kutengeneza fitna, uongo, majungu, chuki, uzandiki, giriba na kutafuta sifa badala ya kukipa sifa chama. Na ndio maana huwa ninasema kwa kumaliza kabisa, mwenye makamu, haiwezekani mtu asimame anasema mimi nimefanya. Umefanya wewe kwa hela gani? Hela imeletwa na serikali chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu, makamu mwenyekiti, wanapita kwenye miradi wanasema nimewaletea. Hujatuletea, sema aliyeleta ni nani? Nenda ukaseme Rais Samia ameleta, sio wewe umeleta. Wewe umetoa wapi? Maana umeomba pale. Yeye ndo akafungua pochi akamwaga hela, ukajengewa miradi ya maendeleo. CCM oye! Ndugu makamu, nilipenda niyafafanue kwa sababu upotoshaji umezidi. Mimi mkuu wa mkoa nikienda ziara nasema nimeletea barabara, sijaleta barabara, Rais Samia Suluhu Hassan ameleta barabara. Kama ni shule, aliyeleta shule ni Daktari Samia Suluhu Hassan, sio mimi. Kama ni maji, aliyeleta fedha za maji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kumheshimu anayetushushia fedha huku chini. Tusitoke sisi mbele tukajipaka rangi ya fedha, kumbe mtoa fedha yuko wapi? Nyuma. Hatumtendei haki. Wangapi mmenielewa? Nyanyua mikono juu namna hii. CCM oye! Dr. Samia oye! Tunasema Samia mitano tena, si ndio? Weka mkono wako namna hii. Samia! Samia! Mheshimiwa Makamu, tukifafanua moja baada ya lingine, ni mambo mengi sana yamefanyika katika mkoa huu. Rais wetu anahitaji kupewa kura za heshima, kura za kishindo. Meatu ya miaka 10 iliyopita inafanana na ya leo. Maana yake serikali ya CCM imefanya kazi kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Lakini katika kumalizia, makamu, siasa za mkoa wa Simiyu ni siasa nyepesi sana kuliko zinavyotamkwa huko nje. Na nikuhakikishie mwaka huu 2025 hatupotezi jimbo wala kata, tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Na tutashinda kwa nini? Rais amefanya kazi kubwa hapa, fedha ni nyingi mno, miradi ni mingi mno, hakuna sehemu ambayo rais ameacha kuleta fedha. Na hawa wananchi watakuwa ni mashahidi. Miaka ya nyuma mmechangishwa fedha za kujenga shule na madarasa, uongo kweli? Sasa hivi madarasa yanaota kama miti, si ndio? Kila kata shule zinajengwa, kwenye halmashauri shule zipo, wilayani miundombinu ipo. Kwa hiyo asisimame mtu yoyote mahali popote ndani ya mkoa huu akaamini ana nguvu kuliko Chama cha Mapinduzi, anajidanganya. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa kutengeneza fitna, uongo, majungu, chuki, uzandiki, giriba na kutafuta sifa badala ya kukipa sifa chama. Na ndio maana huwa ninasema kwa kumaliza kabisa, mwenye makamu, haiwezekani mtu asimame anasema mimi nimefanya. Umefanya wewe kwa hela gani? Hela imeletwa na serikali chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kuna watu, makamu mwenyekiti, wanapita kwenye miradi anasema nimewaletea, hujatuletea, sema aliyeleta ni nani? Nenda ukaseme Rais Samia ameleta, sio wewe umeleta. Wewe umetoa wapi? Maana umeomba pale. Yeye ndo akafungua pochi akamwaga hela, ukajengewa miradi ya maendeleo. CCM oye! Ndugu makamu, nilipenda niyafafanue kwa sababu upotoshaji umezidi. Mimi mkuu wa mkoa nikienda ziara nasema nimeletea barabara, sijaleta barabara, Rais Samia Suluhu Hassan ameleta barabara. Kama ni shule, aliyeleta shule ni Daktari Samia Suluhu Hassan, sio mimi. Kama ni maji, aliyeleta fedha za maji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kumheshimu anayetushushia fedha huku chini. Tusitoke sisi mbele tukajipaka rangi ya fedha, kumbe mtoa fedha yuko wapi? Nyuma. Hatumtendei haki. Wangapi mmenielewa? Nyanyua mikono juu namna hii. CCM oye! Dr. Samia oye! Tunasema Samia mitano tena, si ndio? Weka mkono wako namna hii. Samia! Samia! Mheshimiwa Makamu, tukifafanua moja baada ya lingine, ni mambo mengi sana yamefanyika katika mkoa huu. Rais wetu anahitaji kupewa kura za heshima, kura za kishindo. Meatu ya miaka 10 iliyopita inafanana na ya leo. Maana yake serikali ya CCM imefanya kazi kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Lakini katika kumalizia, makamu, siasa za mkoa wa Simiyu ni siasa nyepesi sana kuliko zinavyotamkwa huko nje. Na nikuhakikishie mwaka huu 2025 hatupotezi jimbo wala kata, tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Na tutashinda kwa nini? Rais amefanya kazi kubwa hapa, fedha ni nyingi mno, miradi ni mingi mno, hakuna sehemu ambayo rais ameacha kuleta fedha. Na hawa wananchi watakuwa ni mashahidi. Miaka ya nyuma mmechangishwa fedha za kujenga shule na madarasa, uongo kweli? Sasa hivi madarasa yanaota kama miti, si ndio? Kila kata shule zinajengwa, kwenye halmashauri shule zipo, wilayani miundombinu ipo. Kwa hiyo asisimame mtu yoyote mahali popote ndani ya mkoa huu akaamini ana nguvu kuliko Chama cha Mapinduzi, anajidanganya. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa kutengeneza fitna, uongo, majungu, chuki, uzandiki, giriba na kutafuta sifa badala ya kukipa sifa chama. Na ndio maana huwa ninasema kwa kumaliza kabisa, mwenye makamu, haiwezekani mtu asimame anasema mimi nimefanya. Umefanya wewe kwa hela gani? Hela imeletwa na serikali chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu, makamu mwenyekiti, wanapita kwenye miradi anasema nimewaletea, hujatuletea, sema aliyeleta ni nani? Nenda ukaseme Rais Samia ameleta, sio wewe umeleta. Wewe umetoa wapi? Maana umeomba pale. Yeye ndo akafungua pochi akamwaga hela, ukajengewa miradi ya maendeleo. CCM oye! Ndugu makamu, nilipenda niyafafanue kwa sababu upotoshaji umezidi. Mimi mkuu wa mkoa nikienda ziara nasema nimeletea barabara, sijaleta barabara, Rais Samia Suluhu Hassan ameleta barabara. Kama ni shule, aliyeleta shule ni Daktari Samia Suluhu Hassan, sio mimi. Kama ni maji, aliyeleta fedha za maji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kumheshimu anayetushushia fedha huku chini. Tusitoke sisi mbele tukajipaka rangi ya fedha, kumbe mtoa fedha yuko wapi? Nyuma. Hatumtendei haki. Wangapi mmenielewa? Nyanyua mikono juu namna hii. CCM oye! Dr. Samia oye! Tunasema Samia mitano tena, si ndio? Weka mkono wako namna hii. Samia! Samia!